This particular episode, I'm hosting a champion. Okay, total disclosure, I don't trust his name. I don't believe that's his name. He's Luhya. There's no way. Okay, let me introduce him. Alafu tumenyane. Ladies and gentlemen, I present to you a champion, Wiseman Were. Were bwana.
Yeah. Yes, ni Mlamu.
Olimbwe? Mlamu sana.
Eh, asante sana.
Aya, karibu papa. Wewe ni Mjaluo bwana. Your parents sat down and decided to name you Wiseman.
Yes, they gave it to me.
Babako ni Mjaluo.
Babangu ni Mnyala.
Yeah?
Nyala.
Nyara.
I'm Nyala.
Mnyala.
I am Nyala.
That's like a tribe tribe.
Yeah,
I had no idea.
it's there.
Mamako ni Mjaluo.
Maragoli.
Ah, wacha bwana. Wiseman imetoka wapi? Wise.
Ah, hiyo ni mambo yao hiyo.
Okay.
Yeah.
Me, I had the name when you're being introduced. I was like, Wiseman. Why? Na nikajua umejipea. Aki, no, tuambiane ukweli kama mandugu.
Hapana. Yeah, it's true. That's my name.
Kama umejipea, hata mimi nimejipea Obinna. Ama nafikiria ni yangu. Wengi hawajui lakini ni ya kujipea.
Yeah.
Jina ya kimajazi.
Jina nzuri hilo.
Asante sana.
Ah,
Yako Wiseman kimajazi eh?
hapana.
Okay, jina yako ni gani?
Wiseman Were Muhobe.
Haya, you win. Now, the ironical part about it, the primary school I went to is called Eluhobe.
Yeah. Eluhobe.
Yeah.
Yeah, there are those names nimezisikia.
Yeah.
Yeah, so hizo ni familiar names zenye nimezoea kuzisikia.
Familiar name.
Yeah.
You're all right.
Okay.
Wiseman Were Muhobe. Karibu sana
Asante, nashukuru.
Safari za Mabingwa. So the reason why you're here today is because we want to celebrate you. And our best way of celebrating you is putting you on this platform, tukwambie unafanya kazi nzuri, alafu pia we share stories so that we can inspire the younger generations. And then pia kama kuna zile mambo ambazo tunaweza fanya kama Wakenya so that we can put more of our athletes out there and appreciate them more, tunaweza kujifunza. You see, because now there's an athlete who's up and coming, anaangalia Were venye yako, ako like, mi nataka kuwa kama huyu msee.
Ndio. Yeah.
So I want us to paint a picture. By the time wanamaliza wana understand, huyu jamaa it's not as easy. Ama ni rahisi kuwa champe?
Yes. No, si rahisi.
Let's paint a picture of your day. Siku zenye una train, siku yako iko aje?
Yeah.
Unamkanga saa ngapi?
Kuamka mi wake up at 6.
6 in the morning.
Yeah.
Ehe.
Then by around 7 nakuanga nishakuwa ready kuingia uwanja.
Unakuwa ready na 1 hour.
Not na 1 hour because nikiamka hiyo 6 nijipange, nipange vitu zangu hapo kidogo.
Okay.
Yeah. So ni kwanza kutoka pole pole, by the time inafika 7 nisha ingia kwa uwanja. By around 6:30 nafika kwa uwanja kama around 6:45. So ikifika 7 nakuwa nishapumzika, tushaanza mambo ya.
Oh. Da! Uko hapo. Ehe.
Yeah.
Then you train until what time?
Around nikifika 9:30 nishamaliza, depending on the kind of workout nafanya pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Then what happens next?
Then when I'm done, hivyo ndio siku imeisha because you know it's a strenuous workout, so I need to go and rest, ningoje the following day.
Okay. Oh, just like that.
Yeah, hivyo.
Oh, okay. Nilikuwa nimengoja ikuwe, I wake up at 5 in the morning. Naoga na maji baridi.
No.
Hauna nini hizo za motero?
Hizo hapana. Lazima ujipange.
Nakunywa chai nimeweka pilipili. Okay, all right. So, you are an athlete. Your category is known as
I'm doing 400 meters hurdles.
400 meters hurdles.
Yes.
Hiyo ni ile kiwanja full, unaikimbia hiyo ni nusu ama ni quarter?
Yeah, the whole 400 meter.
Oh, kiwanja full ni 400.
Yes.
So unazunguka ukirukaruka.
Yeah.
Hizo vitu ziko in spaces of how long?
The first one is 45 meters.
Trsha.
Yeah.
Then the rest 35.
35. Hivyo kisonga.
Oh, so 35 all through. Sio zinaanza zikireduce.
Yeah. Yeah, zinaenda 45, then 35, ukisonga all the way.
Yeah. Okay.
Yeah.
There's a guy. Hali amuka hivi, halizikanyaga zote.
Yeah.
Uliona hiyo clip eh?
I saw it.
Imetrend sana.
Yeah.
Nini ilikuwa inafanyikia huyo jamaa?
Inaletwa na vitu vingi because the first place unaweza pata that guy akuwa maybe amefanya good warm up. So maybe in mind alikuwa anajua like I'm ready for this race. So kwenda ku lift the knee high, unapata mguu hainuki. So ikawa yeah, mguu inafikanga mahali inakataa kuinuka.
Mguu hairuki. Ina lock.
Yeah, zina cramp tu alafu zinabaki hapo. So ikifanyika hivyo, you will end up knocking down the hurdles.
Imewahi kufanyikia?
Yeah, mara moja, but si kwenye competition, just in training.
Okay.
Yes.
So what do you do when that happens?
So you need to change the training because you need to do what's correct to fix it.
Oh.
Yes.
So that was an issue of training.
Yeah, it was an issue of training.
So jamaa kwa warm up ama?
Yeah, alafu pia pressure from the race.
Oh.
Yeah, because you know it's a competition and then pia wewe uko na pressure, you want to perform. Then hapo mmemeet all of your champions. So unapata one small mistake, you are left out.
Kwisha.
Yeah.
Mtu anaweza itishanga rematch.
There is no rematch because you know it happens.
Ah, come on bro. Hata coaches we mwenyewe umeona.
That's not football because you see, hiyo ni kitu yenye kila mtu amejipangia na you might be good, yes, but pia unaweza ukapoteza tu kwa uoga kuona huyu mzee maybe amefanya kitu fulani tofauti kukuliko.
The whole world has seen.
That's how you might end up losing a game.
So hiyo ikienda kama venye huyu msee yake ilimramba hivyo. Yake imeishi hapo.
Yeah, so na yeah, lazima arudi ajipange, maybe kama kwa the next competition, maybe next year, mami, yeah.
Unarudi kwenyu next year. Aya. In Africa you're a champion.
Yeah.
Umeshinda how many?
I'm a Africa bronze medalist.
Okay.
I'm one times Commonwealth bronze medalist, five times national champion.
Okay. Kenya.
Then yeah, then 4 by 400 meters relay national record holder.
Aha. Okay.
Yeah, then world times bronze medalist, world championships.
Unapenda sana bronze wewe.
Yeah,
Mbona unapenda bronze hivyo?
because not hakuna mtu hataki gold.
Taki gold.
You see, while in your competition, you have to push, and maybe the worst you can give yourself maybe ni your position three, and that's a podium position.
Yeah, bora upande kwa podium kidogo.
Yes, yeah.
Patie zawadi ya kwanza. Alafu baki ukichekia wengine sasa.
Si kucheka because you yeah, kucheki si kucheka.
Kucheki. Unabaki ukichekia wengine. Hawezi cheka. Hiyo ni kulia.
Kuna watu hucheka na kuna watu hulia.
Watu hucheka. Aje.
Si ni kama ni fun tu.
Oh. Wewe umeilia.
Yeah. Yeah, nishai, but si kulia, but inakuhit.
What do you mean ushai na ukulia but inakuhit?
You know what I mean is, it was in Commonwealth Birmingham. It was my first time in Commonwealth Games. So there were these big guys walikuwa pale in their first times. So mi nilienda pale. Day one it was good. I managed to run 40, 49 seconds. Just easy, sikuwa ati nime struggle kukimbia hiyo time.
Yeah.
Now in finals, I don't know what happened. Nilikimbia the first 300 meters perfect. So kuona this Jamaican guy amenipita, then nikaanza kukimbia race yake because niliresist. Huwezi tu nipita na uende, I have to go with you. So wakati nilianza kukimbia naye, niliknock hurdle chini na nika reduce speed. Ukireduce speed na uko in motion, lactic ina build kwa muscles.
Oh.
So I was the favorite to win the race, but nilimaliza number 4.
Oh wow.
Yeah. So umeona hiyo gold ndio hii imekaribia, then all of a sudden ishafika Githurai.
Kakupita. What an example. Imeingia Githurai. Let me ask you, kuna kitu umesema hapa, the science behind this part. Ati ukaanza kukimbia mbio yake.
Yes.
What do you mean by that?
Yeah, kuna race plan.
Okay.
Mkiingia hiyo race, kila mtu ni mfast, but it depends with your race plan and the timings, because kuna ile last part of the race where you will give all out because it's the finishing part.
Okay. Yeah.
So the problem I did, mimi nilikuwa nakimbia race yangu and I was smooth. Wakati niliona this guy from the inner lane ashani overtake, So mi nikasahau there are three more hurdles to clear. So nikaanza kumchase. Yeah. So nikaanza zile za hawezi niacha. Kumbe kuna ile barrier pale mbele. So by the time naifikia hivi,
Kwani macho ulikuwa umefunga?
no, wakati unamchase, remember you have to run with stride pattern. Kama ni 15 strides una clear, wacha ikuwe 15 15 15 15. So mimi nilikuwa naenda tu, pia ya height yangu na yake si same, strides haizi kuwa the same.
Oh, now I'm getting.
Yake kanyaga fupi, mi na kanyaga maybe ndefu ama so mimi ikawa ndio hii hapa, nikawa nimeiona imekuja too fast, nikaiknock.
Okay. Now I get you. Yeah.
Wakati niliknock, yeye akapata nguvu, akacharge through. So wakati mi na struggle because niligonga karibu nianguke chini. So by the time na get up kurudi, yeah, kubalance kurudi kwa race, another guy from sijui wapi, because nilikuwa nimejua maybe the worst I could be position 3, someone I don't know from lane 1 nimemwona huko.
Tafuta balance. Watu wawili tena.
So by the time mi nafikiria kwanza sasa kudive, hiyo ndio next option, miguu hainuki. So unaona sasa hapo nimeanza kufikiria kuswim because hiyo ndio kitu akili nakwambia, miguu haiendi but you need to move.
Sasa kufikiria.
Ukiangalia hiyo picture utaiona mahali na ili trend tu hivyo. Mi nikaanguka hivyo chini na nikakimbia 50.2, painful time. Time mwenye day one nilikimbia tu ni kama nafanya hivi, so you can imagine.
We, machozi.
Yeah, so you have to wait for another like 3 years ndio uende Commonwealth Games.
3 years.
Yes, to get that medal maybe.
Haya, another question. Ukikimbia na unaruka hizi viunzi. Ukikosa kuruka ukikimbia kando yake?
Disqualified.
Okay, chini.
Disqualified. Yeah.
So lazima uruke juu.
You have to clear the hurdle. Lazima uruke juu.
Okay, ile ya maji inakwanga ya nini? Ile unaruka unaingia kwa maji chubulu alafu unatoka.
Hiyo ni, that's a steeplechase.
But inakwanga ya nini? Si uko huko kwa nini? Ni ya kupanguza jasho. Okay, what's that water for?
Hiyo tu ni kama it's kind of a barrier.
Joto rukanga wanaingia kwa maji then mnatoka.
Then they go. Na kuna wale wanaruka na wanaanguka ndani, wanaamka wanaenda.
Bwana, unajua maji ikiwekwa kwa viatu inaanza kufanya peke feke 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 ina.
Yeah, that's why it's a technical event.
Kama wataki watu wa win, sio wacha. Okay, anyway. Aya. Final question in this race part. Ulikuwa umesema that if you slow down, lactic acid accumulates in the muscle.
Yes.
Hiyo ina work. Okay, haufai ku slow down?
Unajua ukislow down tayari ni kama ume shut down mwili abruptly. Pa. So hiyo struggle, tightness inaingia.
Oh. Okay.
Yeah.
Mwili na assume tumemaliza.
Yeah, so unaanza kustruggle toward the finishing line.
So inafaa u maintain if at all you add.
Yeah, you need to maintain your running form. Don't tighten up, just run tall, high knees, mikono iende the right posture, then you will flow. But ukianza ku tighten up, unaanza kukaza kila mahali.
Okay.
Yeah.
Ukikimbia na unaruka hizi viunzi. Ukikosa kuruka ukikimbia kando yake?
Disqualified.
Okay, chini.
Disqualified. Yeah.
So lazima uruke juu.
You have to clear the hurdle. Lazima uruke juu.
Okay, ile ya maji inakwanga ya nini? Ile unaruka unaingia kwa maji chubulu alafu unatoka.
Hiyo ni, that's a steeplechase.
But inakwanga ya nini? Si uko huko kwa nini? Ni ya kupanguza jasho. Okay, what's that water for?
Hiyo tu ni kama it's kind of a barrier.
Joto rukanga wanaingia kwa maji then mnatoka.
Then they go. Na kuna wale wanaruka na wanaanguka ndani, wanaamka wanaenda.
Bwana, unajua maji ikiwekwa kwa viatu inaanza kufanya peke feke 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 ina.
Yeah, that's why it's a technical event.
Kama wataki watu wa win, sio wacha. Okay, anyway. Wewe uliendaje hapo kukimbia Waluya hapa na hapa kwa mrongo? Alafu sana sana wanacheza rugby.
Yeah.
Wewe unakimbia kwani nani anakukimbiza bwana mwana wa Ingo?
Mbona unakimbizana na Wakale?
Hapana.
Si tulielewana? Kenya kwa Range Rover na Mercedes mmetuachia na dollars.
Yeah.
Kwa kukimbia na gold medal tumewachia Wakale na Wanandi na Wakisii wengine. Waluya unga. Okay, na kuku basi. We ulikuwaje tena ukajipata huku kwa kukimbia?
You see, kila kitu chenye mtu anafanya, you believe maybe there is a progression. So mimi nilikuwa na do football. Then nikafika tu time nikaona hii haiwezi because mnang'ang'ana, you are team moja, mnaingia game, mnacheza maybe hizo 90 minutes. Ukiongeza tano, msee analala tu mahali, goalkeeper anachizi, bao inakuwa 1-0. Na mmejikaza sana. But hapa kwa athletics ni wewe mwenyewe unajua nashindwa, nashindwa, I need to work hard.
Oh, okay.
Yeah.
Utaki teamwork. Unataka ukufe kimansolo.
Yeah, kufa kiwewe. So it was like that.
So you just decided, let me try kukimbia.
Yeah.
And you tried and it worked.
Yeah, I tried, nili tried nikawa ina work, but it took time to work.
How long?
Because nilianza 2018, nilianza kukimbia 100 meter, I was doing 11 seconds. Yeah.
Omanyala sana du?
And I do 9.
So ni second tu mbili ndio ulicheza nayo. Then why did you move to 400? Ukatoka 100.
So nikaona like 100, it has a lot of things to do. So nikaona 400, itabidi niende nitafute endurance.
Okay. Oh, by the way, yes.
Yeah. Na speed.
Okay.
Then nikuje niangalie sasa hurdles. Nianze kuingia mambo na techniques, clearance. So nikiwa na speed na hiyo clearance na technique, then I'm good to go.
Okay.
Yeah.
Sha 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 shei sha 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 shei sha sha.
Yeah. Yes.
Kimai kukuramba ukagonga kama mbili tatu hivi. Wacha tu moja hiyo uligonga hiyo tukaona.
Tumegonga mingi, but the thing is you have to get the finish line.
I like your confidence. Oh, no. Okay, ulisema ati mtu akipita chini anakuwa disqualified, ukipita kando anakuwa disqualified. Okay, ukigonga yanguke
Yes. Ukigonga ianguke na wewe umebaki umesimama, the better for you. But at the end of the race utasikia uzito because unajua ni magoti inagonga.
na ukikanyaga na mguu ile si unaruka hivi intentionally tu mwa, chini.
Haiwezi kuwa intentionally, itaonekana. They will know ulifanya intentionally.
So pia ufai kuifanya intentionally.
Yeah.
Kazi yenu ni ngumu, acha tubaki hapa kwa comedy. Okay. Besides running, I understand you are also in KDF.
Yes.
Uliingiaje huko?
Nilipata tu wito, nilipigiwa simu nikaambiwa like we have a letter for you.
Okay.
Yeah, by that time nilikuwa nimepata one of my friends, nilikuwa in Dubai. So I was there nikapata text, niaje, unaweza ukakam, barua iko. So I was like, hii vitu mimi siamini hizi stories za hawa watu. So nikalenga hiyo. So the following year pia kukuja nikaona ai tena. So ikabidi nimejipa ndio nikakam.
They looked for you for 2 years.
Yeah.
Nyenye nyota yako ilikuwa imeng'aa. Yaani unatafuta na unatafutwa tena. Wengine wetu hata mara moja tu peke yake inakuwa ni ngumu.
Yes.
Okay, ukajoin.
Yes.
Uka go through training.
I did it for 9 months.
Huh?
Yeah.
At how long?
9 months.
Haya, ile kuimba mkikimbia mnaimbanga nini?
Hizo tu ni nyimbo za those guys for kupatiana morale.
Oh, ni moral.
Yeah.
So mnaimba tu.
Yeah. Mnaimba kujua mko pamoja, kujua like kuna vitu inafaa mfanye.
Okay.
Yeah.
Nimesikia pia hata nilikuwa nauliza ZD hii mambo ya kunusa tear gas. Hebu sawa niambie kama Morio mna trainiwanga kunusa tear gas, si ndio? Mbona why you affect? Tuambiane tu kweli.
Hiyo hapo ni conditioning.
Ya mapua. Mnaivuta kama shisha.
Si unajua nikisema conditioning namaanisha like hiyo like hiyo ni
Because mnairushanga na mko tu hapo na hizo makofia zenyu. Na sioni hata mtu akienda hii hii, muko tu.
Hapana, hiyo conditioning tu.
Mumezoea.
Can you stay awake for a month?
Mimi hata one day macho inaanza hata 4 hours macho inaambia mazee.
You stay awake for a month. Do you know if you stay awake for 3 days, you start to hallucinate?
Yes. Una hallucinate na nini?
Hawa ndio sababu natutandikanga waru, ama tuone kama si ni watu, si ndio? Jua mjalala mwezi moja. Now we know. Munakataza kulala for one month.
Unajua, let me tell you, nikikwambia conditioning, it means conditioning.
Haya. Thank God mulinikataa. The country is safe. Munishukuru guys, nime demystify all the myths that we've had about the KDF and the military. Now let's get back to athletics. All right. So you're going to the Olympics.
Yes.
You're also the first gentleman to do this from Kenya in a period of time.
The third, yeah.
How long?
There are those guys who have been there, the first two guys.
Two guys.
Yeah. But one guy died.
Okay.
The other guy got an injury, but now he's not doing athletics anymore.
Okay. Okay.
So I'm the third guy.
You're the third guy in the whole country to ever attempt 400 meters.
Yes. Yeah. Adults to Olympics.
Okay. It's happening. Training, umesema iko sawa.
Yes.
Kila kitu iko sawa. What is it that una feel in the biggest challenge that you are facing as an athlete?
We get pressure from competing because lazima unaona like you want to put yourself in a situation whereby unataka to be at the top, and sometimes it's hard to be on the top always.
Okay. Okay. Okay.
Yeah. So second thing pia ni about time na your family and the friends. So you'll get like most of the guys, maybe they might end up breaking their people because most of the time these guys wameenda competition, wako huku huku huku, so ile time ya kuwa na watu wao kwa pamoja haiko, so it end up breaking many things.
Oh. So in short, wewe una time na bunduki yako. So you miss the gun.
Yeah. So yeah, such things.
Ama the gun is missing. Okay.
Yeah. The third one is money issues.
Okay.
Yeah, because you do this stuff, expectations zako zote ziko pale, maybe you might end up getting some good money, but at the end story ni tofauti. So those are kind of the things zenye zinafanya watu mambo yanakuwa tofauti.
Oh.
Yeah.
Do haikuji venye imepangiwa. Hii mtu akiwin gold ni pesa ngapi?
With the previous revised paying schedule ya World Athletics, ilikuwa around, it was good money.
Yeah.
I can't remember exactly, but it's good money because wali upgrade
Around.
around 12 million.
Young guys who are coming up in the athletic space, they're looking up to you.
Yes.
Word of advice to them?
Mi ningependa kuambia hao say like they should just trust the process na wakuwe na that positive mind because it's possible, because mimi mwenyewe nilianza nikikimbia 52 seconds in hurdles, but nilikuwa naangalia zile standards zinasetiwa, I was like, it's hard, I can't make it.
Yeah.
So it has been like a dream come true me seeing nikienda Olympics, because guys wanaanza, they train for like 1 month, 2 month, one year, they go away. I've been here like for over 7 years and I'm still doing it. Yeah, it takes time.
Oh, wow.
So mi naweza waambia tu they should remain disciplined, work consistency. They should be having that positive mind and energy because it's all possible.
True.
Yeah.
You started with 52 seconds, 400 meters with hurdles.
Yes. Yeah.
Now you're at
Now I'm doing 48.
7 years later, you just got rid of about 3 or 3 or 4 seconds.
Yeah. Yeah.
Now the world's best akona?
The world best size anakimbia 46.
So ni mbili tu tena ufike hapo.
Yeah.
Yani it's just a game of seconds.
Yeah.
So a second can really change a lot.
Yeah, it changes a lot because if I manage to run a 47 at the moment, that is a Kenyan record,
Yeah.
pia African record. Because you know it's a process. Because these guys even were doing 100, 200. Some guys used to train like for 4 years to run 9 seconds. Because you can't kuja leo ukimbie, because wakati unaikimbia unaona ndio hii, the time is clicking. Unaona ndio hii, ukienda kumaliza pap, umekimbia maybe 11 ama 10.
Imeongezeka kamoja.
Yeah. So itafika tu time You'll be just crossing that finishing line, unaona hiyo time ndio hiyo hapo. So itabidi tu itakuzoea.
Yeah.
But ulikuwa unaitafuta kama tochi hivi.
Yeah.
Yeah. Even for me it was hard. Nilikuwa nakimbia, unaweza fikiria this a record, but nikimaliza nimekimbia 50. Yeah.
Sasa umeona yenyewe hii nimesmash.
Yeah. So inafika time hata hujatarajia bila hiyo pressure kwa race 48.
Okay. Okay.
Yeah.
Kenyans, what can they do different for our athletes?
Then Kenyans as well, I can just like to say is they should have that positive mind, because oga huwezi tu kuwa like unashinda kila siku. Today when you win there ni watu wako.
That's true.
Kesho ukiwa pale chini they bully you.
Yeah.
Yeah. So unapata yeah, vitu kama hizo.
Una trend.
So unapata mzee akiona vitu kama hizo pia anaona like, because we are one of your own people to support. Leo uko chini, kesho niko katikati, kesho niko juu. Because it's like a card. So for someone to remain at the top, a lot needs to be done. Because kama unataka hawa athletes wakimbie fiti like those guys in US, you can see number one kwa Olympic trial ya US. Try to find out, imeisha tu the last 4 days. Mtu akiwin, akikata ticket ya kwenda Olympics, the guy is getting like 30,000 USD. What about us Kenya?
Hiyo ni kukata ticket.
Yes, just to go to Paris.
Kenya ukikata ticket, pata mkono wa buheri.
Where?
Unapatiwa Kenyan flag. Ukiwin ubebe hii.
So you see, those guys, they wana consider athletes wao. Hata yule the person mwenye ataingia finals, at least he will have something to go back home with, apange watu wake.
Yeah.
But sasa unajua in Kenya you just maliza, panda gari yako, rudi Kitale, rudi Mombasa, tupatane next season. Before next season ifike, in between no one knows how you are doing. Hakuna, they will just want to see you, hii season this guy is on shape.
That's true.
Hapo katikati hawajui hiyo process ilikuwaje.
By the way, hata the people who select people, they just want to look for you around the season.
Yeah, so ni normal. Yeah, so it is something else. That's why there are some who might be happy hata ukiwin. Kuna mtu atataka like uni celebrate, you don't celebrate me, I'm okay, because haukuwa in the process making. Unakuja kama nimepata hii gold, hii silver, hii bronze.
True.
So ni story mingi.
Okay.
Yeah.
There you have it. On the track and off the track, we are supposed to celebrate and support them. All right. Thank you so much, my brother, for coming through.
Asante, nashukuru.
Continue serving the country.
Okay.
Salutations.
Yeah.
And you're serving the country in both sides, the athletic side and also the tear gas side.
Yeah.
Unakula chakula kuna pilipili mingi.
No.
Kuli pilipili. Si nasikia mnaumanga hivi.
No. Maybe watu wa judo.
Thank you very much for watching this one. The hashtag you're using is the Hesabika na Mabingwa. Remember this courtesy of Daka Mamili and of course, Team Kenya. Thank you.